Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA katika mkoa wa Dar es Salaam umesema utahakikisha unakuja na mpango wa kuwaondoa wafanyakazi katika maeneo ya maegesho ili kuwezesha mfumo wa malipo ya kielektroniki kujiendesha wenyewe. Meneja wa TARURA Dar es Salaam, Mhandisi Geoffrey Mkinga, amesema hatua hiyo pia itasaidia kuondoa malalamiko kwa baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto ambao wamekuwa wakilalamikia kubambikiziwa ada ya maegesho na baadhi ya wafanyakazi hao. Mary Masali anakusimulia zaidi hii ripoti.
Serikali kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA imekuja na mabadiliko ya ulipaji wa ada za maegesho kwa mfumo wa kielektroniki.
Unalipa kile ambacho umekitumia. Mara kwanza silikuwa na makisio, unaona bwana 500 mnaondoka zenu. Si ngapi mnaondoka zenu. Sasa kwa maana saizi nakupa risiti unaenda kulipa mwenyewe. Usipolipa unadaiwa tena. Sasa kama hii hapa mimi nilikuwa sielewi kama ninadaiwa, unaelewa? Ndio maana tulikuwa nabishana hapa.
Siku zote penye mafanikio hapakosi changamoto. Ekaliste Mungi ni mmoja wa vijana wanaohudumu katika maegesho ya magari jijini Dar es Salaam, na hapa anaeleza changamoto anazokutana nazo.
Ukiingia sehemu ya maegesho unakuta kuna mteja ameingia labda dakika 5. Zile dakika 5 wewe umeshamkatia tayari risiti na mwekea tayari. Lakini sasa unakuta ile ameshaingia ule muda nakata yeye ameshaondoka, ina maana risiti yake bado hujamwekea. Kwa hiyo ni lazima atakapoenda sehemu nyingine tena, labda sijajua kwa akatembea maeneo mbalimbali tofauti. Akienda sehemu nyingine tofauti tofauti akawa amewekewa labda stika ile, baada ya kuwekewa stika ndo anajikuta na deni kubwa, kwa sababu labda alienda sehemu akuwekewa, baada ya dakika 5 aliondoka, stika yake hakuweza kuipata.
Lakini vipi kuhusu watumiaji wa vyombo vya moto wanaolalamikia suala la kubambikiziwa ada za maegesho ya magari?
Mpa gari hakulipa na ionyeshi ni sehemu gani alikopaki. Hakulipa hii, maana alitoka bila kulipa. Kwa hiyo utakuwa unadaiwa wewe mwenye gari. Kwa hiyo maana sasa hizi nilichokijifunza hapa ni kwamba ukimpa mtu gari kwa maana anaenda nje labda ya parking ambazo mnazipaki, ina maana umsisitize bwana, kila utakapopaki hakikisha unalipa nini? Parking. Kwa sababu usipolipa nitadaiwa mimi.
Mhandisi Geoffrey Mkinga ni meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Watu ambao bado wanalalamika kwamba hatujaona risiti, hatujaona risiti, lengo la serikali ni kuondoa hizo risiti. Sasa hizi kwa huu msimu wa mvua huwezi kuikuta risiti pale juu, hata kama wameweka. Tumewaambia waendelee kuweka ikiwa sehemu ya utoaji wa elimu, lakini tunakwenda mwezi wa tatu tarehe 1 hatutakuwa na hizo risiti. Kwa hiyo watu wajue tu tunavyoelekea tarehe 1 mwezi wa tatu hakutakuwa na risiti.
Johnny Masese ni afisa mapato kutoka TARURA na hapa anazungumzia maegesho ya bajaji, pikipiki na taksi.
Kidogo yako special, kwa mfano taxi, bajaji na bodaboda. Kuna ambao walipia halmashauri, majiji na manispaa. Wale ambao wameshalipia kwa vile vibali ambavyo vitakuwa vimefika muda, wasiende kulipia huko tena, na washauri waje kulipia TARURA. Hii ni lazima kwa sababu sisi ndo tunadili na maegesho.
Kisha Mhandisi Mkinga anatoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto.
Rai yangu, watu wengi hawalipi. Tumeongeza siku 14 lakini tunaona sasa drop out, yani mapato kama sasa yanashuka, lakini number of scans ziko kubwa, ila watu hawalipi kwa sababu hawaoni kama kuna adhabu. Tutaanza kutekeleza hizo adhabu kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu. Watu wajifunze kulipa kwa hiari. Hizi siku 14 zisiwatengenezee usingizi, zitawaletea madhara.
Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.